Yaani sijui vile kuienda wa mama, lakini Mungu atusaidie mpaka tubomoe madhabahu. Bwana apewe sifa. Angalia mstari wa kuna mahali nataka tuangalie mstari wa 20. Wacha tuangalie mstari wa 24. Ndipo Gideoni akaujengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo huko katikati ya Waofra na Waabiezeri. Teremke kidogo. Ikawa siku huo Bwana akamwambia amtolee ng'ombe baba yako, yani ng'ombe ya pili ya miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali iliyo hawa ya baba yako, ukaikate Shera ila hiyo karibu nayo. Fikiria verse 26. Akamjengea Bwana Mungu wako dhabihu juu ya ngome hii na taratibu zake, ukaitwe ile ng'ombe ya pili na kumtoa iwe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni na ile shela iliyoikata. Ndipo Gideoni akaitwa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, wakafanya kama Bwana alivyowaambia. Lakini ikawa kwa sababu waliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hawakuweza kuitenda hayo wakati wa mchana. Kusikia hapo? Basi wakalitenda usiku. Kuna madhabahu ingine haitaki mchana. Arogoshe mwana.
Amen.
Na ukiangalia watu wa devil worshiper, hebu sikia hii, wanafanyaga mambo yao usiku. Lakini Mungu ameongea na Gideoni amtolee dhabihu ya ng'ombe ya miaka 7, na kuna vile itakuwa inatetiwa na utaratibu, na akachukua watumwa wake wa 10, watumwa wake kama wapasta wa 10, wakafanya ile jambo usiku. Asubuhi wakifika, walifanya ile dhabihu, Mungu ameikubali, na ile madhabahu ya baba zao imebomoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jua siri ya kutoa gharama. Somebody sema amen.
Amen.
Mwana ni emosho.
Amen.
Wacha tujue siri ya kubomoa kila madhabahu. Amen. Unaona vile tuko hapa na siwafichi. Watu wengi tunakaanga maisha sio yetu. Bwana ni arogosho.
Amen.
Kuna mambo itabidi tukatae. Angalia, kwa nini Daudi aliomba Mungu kitabu ya Psalm 71? Nataka tusomewe na mtu Psalm 71. Utaniambia ni nini aliogopa? Zaburi 71, tusome mstari wa 8. 71, tusome verse 9 na 10. Nani atatusomea? Zaburi 71 verse 9 na 10.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache.
Aha.
Verse 10.
Look at verse 18. 18. Ni hapo tu verse 18. Hiyo tu Zaburi 71 verse 18.
Verse 18.
Aha.
Na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, e Mungu usiniache, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja aweza na kila atakayekuja aweza wako.
Amen. Bwana apewe sifa. Mungu akubariki sana. Kwa nini Daudi aliogopa? Aliogopa uzee wake wakati utakapokuja, Mungu asimuache. Bwana apewe sifa. Ukiangalia Gideoni Anabomoa madhabahu. Si kwa nini? Wale watu watakuja wasiteseke. Amen. Mimi nikiwaambia siku ya leo, hata wakati utakuwa mzee, amen, ukuwa mzee anaeleweka. Bwana ndio osho. Umeipatana na mzee, unaona huyu mzee vile anakuja, sitatumia hiyo jina, lakini kuna mtu vile unaweza ona akija, huwezi shindwa kama anakuja mbele au anaenda. Mtu mwingine aliongea kwa mitandao akasema, hata ule mtu ako na wife mrefi anaona kama yeye ni yatima kwa ile situation alikuwa nayo. Huyo aliongea hivyo. Lakini ukiangalia vile Daudi alikuwa anaongea, aliongea kwa sababu ya maisha ya baadaye, na alikuwa anaona vile watu wanateseka, akaomba Mungu asiteseke kama wale watu. Bwana apewe sifa. Akaambia Mungu, hata nikikuwa na nywele za white, Mungu usiniache. Bwana apewe sifa. Tumekuwa tukiomba Mungu atupatie magari na manyumba, lakini hatukumbuki kuombea maisha yetu ya baadaye. Ya kwanza, kama unataka kukaa vizuri maisha ya baadaye, mpaka ujue siri na kukula vizuri. Wacha kuharibu mwili. Bwana apewe sifa. Unakuta kuna watu wanaharibu mwili. Ukitaka kukaa maisha mingi, kaa na watu vizuri. Kaa na andũ wega. Haleluya. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Mpaka ukae na watu vizuri. Vizuri. Wewe unajua kuna madhabahu inakusuguaga. Amen. Acha niwapatie revelation kidogo. Unakuta katika familia yenu kunasemekana shosho alikufa na sukari. Bwana apewe sifa. Kunasemekana shosho alikufa na nini? Na sukari. Mwingine anasema kwetu, watu wengi wa kwetu wanakuwa na pressure. Na sana sana macho inawasuguaga sana. Kuna kitu nataka tubomoe saa hii in the mighty name of Jesus. Nataka ni uogosha kwa one worship. Worship moja tu. Nikuingiza kwa hiyo worship, utatupigia keyboard Charles. Tukiingia kwa hiyo worship, uambie Mungu umebomoa madhabahu. Na hutakubali, asikubali watoto wako wateseke. Haleluya.
Amen.
Madhabahu hata kama ni ya pombe tunaivunja. Madhabahu ya kukosa kuelewana. Kule ulioleka kuna maroho zinaongeaga. Na kwenu kuna madhabahu inaongeaga, inasema hautafaulu. Haleluya.
Amen.
Ulisoma na hata kupata kazi imekuwa stress. Kila madhabahu yote tunabomoa, tunaingia warfare. Na hiyo warfare ni ya dakika 10. Uope, uambie Mungu umekataa hii. Hata zile pesa ulishika mingi ni za chama na zilikuwa 10K. Wakati ulizipata ukakuta tena umelipa deni. Kila madhabahu mpaka ya madeni ya kukufinyilia, hauna furaha. Na spirit nyingine inakujaga, unasikia kwenda mbio, utoroke kwenu uende Dubai, uachane na familia yenu na usime simu. Hiyo maroho yote tunaikemea leo katika jina la Yesu. Haleluya. Funga macho yako kwa jina la Yesu. Reke babu shanda. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Hallelujah. Tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu, tuko hapa Bwana Yesu,